Maelezo yote yametoka mazuri, lakini kwenye maeneo haya nilitaka nitoe maagizo matatu. La kwanza, uongozi wa wizara, tuendelee kuhakikisha tunasimamia utekelezaji wa mkataba wetu kama ambavyo tumekubaliana. Agizo la pili kwa mshauri elekezi, kwanza ahakikishe kwamba anakuwepo site hapa kwa muda wote katika kipindi hichi cha utekelezaji. Isingependeza kwamba mkandarasi anataka kuendelea na ujenzi lakini anakwama kwa sababu mshauri elekezi hayupo. Lazima tukubaliane hili na mshauri elekezi awepo kwenye site ili kuelekeza hayo ambayo anastahili kuelekezwa kwa mujibu wa utaratibu, ili mradi wetu uendelee kuwa vizuri. Jambo la tatu, kwa sababu vifaa tumeahidiwa kwamba vitakuwa tayari ndani ya kipindi kichache kijacho, wale maafisa ambao watakwenda kuangalia wahakikishe kwamba vifaa hivyo vina viwango kama ambavyo tumekusudia. Na mimi naamini kwamba wenzetu hawa ambao wamepata kazi hii wataweza kufanya jambo hili kwa umakini, lakini sisi serikali tuna wajibu, wale ambao watakwenda wawe na utaalamu wa kujua huo umadhubuti ambao tunaokusudia. Msije mkapeleka watu ambao hajui hata hilo tenti kitu gani. Kwa hiyo nadhani hili Mheshimiwa Waziri ulisimamie pamoja na Katibu Mkuu, nimemwona hapa na najua ana uzoefu kwenye mambo haya kwenye wizara hii. Lakini kubwa zaidi kwenye eneo hili tuna mambo mengi ambayo tunataka kuyafanya. Kwa hiyo ni vyema yale ambayo tayari tumeyapanga kuyafanya kwenye kipindi hichi tuweze kuyakamilisha ili serikali iweze kutoa maelekezo mengine kwa maeneo mengine ambayo tutaendelea nayo ndani ya kipindi ambacho kitafuata. Eneo hili tumelichagua, na mimi niwashukuru sana wenzetu wa ZIPA kwa kutushauri vyema, lakini mshukuru zaidi Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kwa maono yake haya. Walio wengi wangependa labda haya maonyesho yaendelee kubaki pale Maisara, lakini nadhani hapa ni pahala sahihi sana na ni pahala pazuri pakubwa. Tukiweka miundombinu mizuri, mimi naamini tutakuwa tumeendeleza kwanza kuupa hadhi mji wetu huu wa Fumba, lakini kutoa nafasi kwa wafanyabiashara vizuri. Saa nyingine wafanyabiashara hawa wanataka waendelee na maonyesho, lakini kwa sababu mbalimbali na kwa sababu pale Maisara panakuwa panatumika kwa shughuli nyingine, tunalazimika kuwaondosha, na wao wanalalamika saa nyingine bidhaa zao hazijamaliza, wananchi wanataka waendelee. Eneo hili linaweza likatumika kwa maonesho kwa utaratibu mwingine, si lazima wakati wa sherehe tu, hata wakati mwingine wanaweza tu wizara wenyewe kubuni utaratibu, maonyesho yakaendelea. Na nadhani hili ndio lengo la msingi sana. Hapa pahala ni pazuri, na mimi kwa kweli nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa juhudi kubwa ambazo hizi zinaendelea.
Sisi kama wizara tunaendelea kukuahidi kwamba tutaendelea kufuatilia kwa karibu, na changamoto yote ambayo itajitokeza sisi tuko tayari kuwatatulia. Kama tulivyosema, lengo ni kuhakikisha kwamba ile dhamira ya Mheshimiwa Rais kuona kwamba tunafanya sherehe za mapinduzi ya miaka 60 kwa upande wa maonyesho ya kibiashara yanafanyika eneo la Nyamanzi kama alivyoahidi na kama alivyotutaka sisi tuwaahidi wananchi. Na Mheshimiwa.
Mimi kazi yangu ni kujenga magazebo, kujenga tu magazebo. Mambo ya matent ni huyo mkandarasi ulioambiwa, ndo kazi yangu mimi ya kujenga huu ukuta na kuahidi Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais na Mheshimiwa Waziri hivyo, mimi hii ifikapo mwezi huu kwisha, kazi yangu mimi hapa binafsi nitakuwa nimemaliza. Hilo naliahidi mbele ya yako na mbele ya Mheshimiwa Waziri hapa.